Siku tatu baada ya kukiri kuwa mwanachama wa AL-shabaab na kuhusika katika mashambulizi mawili ya grenedi katika eneo la OTC na kilabu cha Mwaura's wiki hii, Elgiva Bwire ambaye anafahamika vilevile kama Mohamed Saif alifikishwa mahakamani kusikiza hatma yake. Na koti haikuyumbayumba kutoa uamuzi wake. Jaji Gilbert Mutembei alichukua muda mchache mno kutoa uamuzi huo, Bwire akipewa kifungo cha maisha gerezani na miaka 15 juu yake kwa shtaka la kupatikana na silaha haramu katika makazi yake kwenye mtaa wa Kayole siku ya Jumatatu.
Engaging in unorganized criminal activity by being a member of the AL-shabaab. Guilty or not guilty? Guilty.
Alikuwa anakabiliwa na mashtaka 8 ambayo Bwire alikiri kwa haraka alipotaka kujibu mashtaka Jumanne wiki hii. Bwire alitiwa nguvuni baada ya maafisa wa polisi kufanya msako usiku wa Jumatatu na kunasa grenedi 13, bunduki 2, moja aina ya AK47 na nyingine aina ya machine gun, pamoja na bastola 4 na risasi 717. Majirani wake wakisimulia kuhusu mienendo yake ambayo sasa huenda ikaelezea mengi kuhusu aliyokuwa akijihusisha nayo.
Kuna hao majirani walikuwa wanauliza unafanya kazi gani, mara anasema nafanya watchman, mara mwingine anasema nafanya na airport. Walikuwa watu ambao walikuwa hawako open, walikuwa wanajificha.
Lakini hata baada ya kupewa kifungo cha maisha, Bwire hakuonekana kutatizika na chochote, maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi wakiondoka naye. Na leo haikuwa siku ya Bwire tu kukumbana na mkono wa sheria. Washukiwa wengine wawili, Omar Moshiri Athman anayejulikana kwa jina lingine Hussein na Stephen Macharia pia walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na tuhuma za kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la AL-shabaab. Wao lakini walikanusha mashtaka dhidi yao, hivyo wakasukumwa rumande ili kutoa nafasi kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Lakini huku hawa wakifikishwa mahakamani na Bwire kuanza kifungo chake, mashambulizi yanayoaminika kuwa ya kulipiza kisasi kutoka kwa kundi la AL-shabaab bado yanaendelea kushuhudiwa. Maafisa watatu wa GSU wakijeruhiwa hii leo katika shambulizi lingine mjini Garissa, siku moja baada ya shambulizi lingine katika eneo la Lafey huko Mandera. Esther Kahumbi, KTN Leo.